Utauona uzima milele katika maisha yako yote. Mungu atakutia nguvu. Neno la Mungu kiwanda katika maisha yako yote, utauona uwepo wa Mungu. Maana wenye moyo safi hao ndio watakaomwona Mungu. Ukiwa na moyo safi utatenda mema, utakuwa mwaminifu, utakuwa Mtanzania aliyebarikiwa, maana una moyo wa safi katika maisha yako yote.
Huduma hii umeifanya kwa muda gani?
Nimeanzia mwaka 82 hadi leo.
Na unahudumu katika kanisa gani?
Pentekoste. Ninahubiri Injili kwa ajili ya kuhamasisha amani ya Tanzania kama ilivyoandikwa katika Mathayo 10 mstari wa kwanza, nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Hiyo ni agizo la Bwana Yesu. Hiyo kazi yangu nayo Mungu alionitia kuhubiri Injili kwa Watanzania wote. Basi namshukuru Mungu kwa hayo aliyonipa. Ndiyo maelezo yangu kwa ufupi. Mungu atakutia baraka nzuri, maana umemcha Mungu, umeachana na mabaya yote yanayokuletea kinyume. Mungu anataka tuwe na moyo safi. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Tuwe na moyo safi katika maisha yetu yote. Mungu anataka kuone ya kwamba unapendeza katika maisha yako. Watu wa Tanzania wenye moyo safi, na nchi yetu itapendeza, watu wataburudika, watastawi, hawatanyauka, maana watakuwa na tafakari sheria yake usiku na mchana, hawawezi kunyauka. Tuwe na moyo safi na Mungu atatuonyesha baraka zake, atatutia nguvu za fahari na atatuongezea rehema. Wakati unapokucha, unaporara, mwombe Mungu akupe moyo safi. Mungu angalie kwamba wewe uko sehemu gani, anaangalia unatenda mema, unatenda mema kwa wanadamu wote. Huo ndio moyo safi.